Mchungaji Mwamposa ameendelea kutrendi lakini pia kusambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kwamba yani sasa hivi imekuwa sio eneo maalum bali sehemu ya aina yote. Sasa hivi ukisikia ile kampeni ya kugawa mafuta ya upako, basi nafikiri ni jambo ambalo sasa hivi halipingiki, yani haijalishi wewe ni nani, lakini pindi utakapohitaji mafuta ya upako, basi manake muda wote na saa yote na sehemu yoyote unafatwa, yani hata kama ni kituo cha polisi, basi Mwamposa kama kawaida yake, yani yeye habagui wala hachagui, yani ukisikia kwamba yeye yupo kwa ajili ya kugawa mafuta ya upako. Kwa hiyo kwa maana yake sasa hivi hata kama upo katika eneo ambalo pengine unahisi kabisa kwamba hawezi kukufata, bali kikubwa tu ni ule uhitaji na ile nia ambayo inazidi kuiona kutokea kwako. Na kama kawaida wale wazee wa kutrendisha mambo, basi imekuwa ni trending story, lakini pia imekuwa ni issue ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikiendelea kuzagaa sana ndani ya mitandao. Lakini kwa wale ambao wanazidi kumfuatilia mchungaji Mwamposa, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao wanatengeneza fikra tofauti kwamba labda pengine katika hayo mafuta labda pengine kuna viuchawi uchawi ama vindereko ndereko ambavyo pia vinatengenezwa ndani ya mafuta hayo, lakini pia kuna wengine ambao wanaamini kabisa kwamba mchungaji Mwamposa ameweza kuyaombea, hivyo ndio maana pia amekuwa na nguvu, lakini pia amekuwa na ushawishi wa kuweza kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakiwasibu wananchi tofauti tofauti. Na kwa wale asilimia kubwa sana ya watu ambao waliweza kutumia mafuta hayo, basi walikuwa na matokeo chanya na kuweza kuwafanya hata watu wengine ambao hawajai kutumia basi waweze kuona kwamba ni sehemu pia ya maisha ambayo inabidi waweze kufikia. Cha msingi tukutane kwenye ushauri maoni, lakini kama kawaida hii ni Hatuboi Media.